Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Attempt kadhaa za Watanganyika kudai uhuru wao kutumia nguvu. Ipo attempt ya Wahehe, ipo attempt ya watu wa kusini wa kina Majimaji, ipo attempt ya Wanyamwezi na ipo attempt ya kina Abushiri bin Sultani hapa kabla ya uhuru. Na kabla haikuwa Tanganyika, zilikuwa states za kimakabila. Baada ya kuunganishwa hizo states hizo, baada ya Mwalimu Nyerere TANU na kadhalika kudai uhuru, baada tu ya kupata uhuru baada ya mwaka 61, miaka michache mbele, dunia iligawanyika mara mbili. Dunia iligawanyika katika watu ambao wa magharibi, wa mkono wa kulia, mabepari au mabeberu, na wa mashariki, wa mkono wa kushoto, wa komunisti au wa jamaa. Na katika mfumo ule wa expansionism policy na protectionism policy, hawa wote walikuwa wanapambana kuongeza makoloni. Ndio maana wa magharibi, mabepari, wakaanzisha taasisi zao za usimamizi wa nchi zote duniani, mifumo ya fedha. Wakaanzisha IMF na World Bank na taasisi ndogo ndogo. Na nyinyi mnajua kwamba moja kati ya sera za IMF ilikuwa ni kufanya cost sharing na nyinginezo, kwamba serikali itoke kwenye usimamizi wa mahitaji muhimu ya jamii, kwamba serikali isitoe huduma za afya, serikali isilipie watoto shule, serikali isijenge miundombinu ya uhakika. Ndio zilikuwa maelekezo ya awali ili kubana matumizi, fedha zitumike kwenye kufanya shughuli nyingine. Mwalimu Nyerere hakutaka kitu, ndo kaingia kwenye crisis na akakutana na hizo attempt tunazosema attempt za kupinduliwa. Kwa hiyo Zitto akisema kwa sababu Mwalimu Nyerere hakuruhusu demokrasia, anamtusi Mwalimu Nyerere Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu demokrasia sio kuwa na vyama vingi. Definition ya demokrasia, what is democracy? Democracy is a simple definition, is a government of the people, for the people, by the people. Kwamba ni serikali ya watu iliyowekwa kwa ajili na watu kwa ajili ya watu. Very easy. Sasa mwaka gani Mwalimu Nyerere alikuwa rais bila kuchaguliwa? Maana definition ya demokrasia ni uchaguzi, kwamba kuna chama kimoja au hakuna chama kimoja. Na Wagiriki waliounda demokrasia waliunda demokrasia za aina mbili. Waliunda direct democracy na indirect democracy. Kwamba mimi Habibu nagombea udiwani wa kata hii ya Magomeni katika direct democracy, nagombea na Shayo, wanaoniunga mkono mimi wanakaa nyuma yangu. That is direct democracy. Wanaomuunga mkono Shayo wanakaa nyuma yake, wanahesabiwa. Kipindi cha demokrasia kimeanzishwa, hakukuwa na story ya vyama vingi. Kwa Zitto anasema Mwalimu Nyerere hakuweka vyama vingi, ndio maana pakatokea majaribio manane ya kumpindua. Anatakiwa amuombe radhi Mwalimu Nyerere kwamba Mwalimu Nyerere hakuwahi kufuta demokrasia, isipokuwa mapinduzi yote, majaribio ya mapinduzi yote walioshiriki na kuona mapinduzi wanasema yalikuwa yanatokana na mvutano wa nje kati ya watu wa magharibi na wa mashariki. Sisi tulijiita watu wa katikati, nani alignment movement, tukiwa na watu kama Malaysia na wengineo. Na ndio maana hata mwaka 92 hivyo vyama vingi vilivyoanzishwa, kwani Watanzania walisemaje? Wanataka vyama vingi? Tuambiane, waliofanya referendum 80% wa Tanzania walisema hawataki vyama vingi, na 20% walisema wanataka vyama vingi. Buza hapa kwamba Mwalimu Nyerere ametaka kupinduliwa. Hapana, aseme tu mabeberu ambao Mwalimu Nyerere alikataa kuungana nao wali attempt kumtoa. Na nikuulize wewe, mwandishi wa chombo gani kwa mfano? Wapi? Dampya. Kabla hujapata uhakika wa kazi sehemu nyingine, unaweza kuitokana Dampya ukakimbia? Lazima apate sehemu nyingine, sio? Unawezaje kuattempt kumpindua Nyerere hujui unaenda wapi? Si lazima make plani kwamba mimi na wewe nenda kampindue Nyerere. Ukitoka kumpindua Nyerere ukimbilie sehemu fulani, ukifanikiwa, ukishindwa, ukifanikiwa uchukue nchi. Na hakufanikiwa kwa sababu tulikuwa tunashirikiana vizuri na watu ambao walikuwa wanatulea. Naongea vitu vigumu kidogo leo. Vigumu kidogo technical, lakini nataka tumfundishe Zitto ajue kwamba sio kweli kwamba wabunge Wanajua kila kitu. Sio kweli. Kwenye hili Zitto na wenzake wamedanganya, wamepotosha kwamba sisi ni taifa la kidemokrasia tangu mwaka 1961. Tulivuta vyama vingi mwaka 1964, 65 ili tuimarishe mshikamano wetu, kwa sababu vyama vingi havikuwa vikitujenga kipindi hiko, hatukuwa tayari. Tumetoka kwenye uhuru juzi, leo tunapinganaje? It's a logic. Na ndio maana na Watanzania wenyewe mwaka 92 waliamini kwamba hatukuwa tayari, ndio maana wakakataa. Sasa hiyo nilikuwa nataka niliseme vizuri kabisa kwamba asimuhusianishe Mwalimu na hizo habari za udikteta na kadhalika. Mwisho, ukimsikiza tena Zitto amesema vitu viwili. Kimoja, anailaumu serikali kwamba tulikubaliana kwenye kamati hiki kibadilishwe, tulikubaliana kwenye kamati hiki kiondolewe, tulikubaliana kwenye kamati hiki kisiwe hivi. Zitto ni mwanasiasa mkubwa, Halima Mdee mwanasiasa mkubwa, na wengine wanajua kukubaliana kwenye kamati ni mapendekezo ya kamati. Anayepeleka mswada bungeni ni serikali, sio kamati. Kwa hiyo anayeamua kitu gani tukipeleke kapendekezwe, kigombaniwe, kiwe au kisiwe ni serikali. Kwa hiyo akilazimisha kusema tulikuwa kamati tulikubaliana hivi, imekuwa hivi, anaendelea kuongopa, kwa sababu si kazi ya kamati kuamua. Muamuzi wa mwisho ni bunge baada ya kupokea mapendekezo ya serikali. La mwisho anazungumzia freedom of association, kwamba mswada unampa nguvu msajili kuratibu elimu za uraia, kuwataka interaction ya harakati na vyama vya siasa. Mimi leo niseme, niwaambie kitu kimoja. 98% ya taasisi za kiharakati tunazoona Tanzania ni wanachama wa vyama vya siasa, hasa upinzani. Pale kuna jana nilikuwa naangalia video moja, mwenyekiti wa wilaya ya Chadema wa wilaya ya Kibaha pale Kibaha ni kiongozi wa asasi ya kiraia inayofanya uratibu na usimamizi wa rasilimali Korogwe kule. Pale Chadema pale kuna mbunge wa viti maalum, mama yangu mmoja, simtaji jina lake. Mume wake ambaye alipata kugombea urais kura za maoni za Chadema kipindi kile na Mbowe, anasimamia asasi, sihitaji jina, nahitaji inajihusisha na nini? Inajihusisha na ukaguzi wa madeni, na haija kutoa hata siku moja positive comment. Wapo vijana pale Chadema, akiwa Chadema ni mwanachama, akiwa nje ya Chadema ni mwanaharakati. Hivyo hivyo ACT, hivyo hivyo CUF na kwingineko. Sasa sisi ambao tunatamani kuona wana CCM watumie platformu yao ya CCM kufanya siasa, na wanaharakati wa CCM watumie platformu yao ya CCM, si ya kiharakati, wafanye siasa. Kwa hiyo unapotulazimisha sisi mwanaharakati huyo huyo awe mwanasiasa huyo huyo awe ndo partner huyo huyo, ni kutuambia kwamba kuna vyama vya ziada vya siasa ambavyo vimesajiliwa kama NGOs. Ndio maana content zao wakizitoa ni zile zile, ndio maana maoni yao wakiyatoa ni yale yale. Wakaendelea wakasema mswada ule ambao sheria sasa inamtaka msajili akithibitisha kwamba kuna fraud activities kuelekea kusajiliwa kwa chama chochote cha siasa, kile chama kitakuwa null and void, kitafutwa kwa wakati wowote. Mimi Habibu Mchange na MC Zitto asiongelee kwa kipengele, kwa sababu mimi nimeanzisha ACT. Nikisema hapa nitoe siri ya tumeanzishaje ACT, mimi mwenyewe nitakiwa niwe jela saizi. Sio tu tulivunja sheria kuwasilisha ACT, maana kudanganya kuvunja sheria. Maana tunafahamu ACT, Zitto huyu anajua kwamba ipo michezo tumefanyaje? Tumecheza. Leo ukimtuhumu tena msajili wa vyama vya siasa.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.